Ingeweza kuja kuwa namna hii.
Sababu ndo logo yangu hii.
Twende.
Una baya kama Nyamwiga ukifa uozi. Huyo Nyamwiga ni diwani wetu.
Anzia mwanzo, una baya?
Una baya kama Nyamwiga ukifa uozi, wanaokupenda wengi, wanaokuchukia wachache. Kwa hiyo nililitoa hilo jina kwa kumpenda diwani wangu. Ana maslahi mazuri na wananchi wake. Kwa hiyo nikabidi nimpe favor hiyo.
Diwani kata gani?
Kata ya Kinondoni, Ananasifu.
Okay.
Kata ya Ananasifu, Nyamwiga, Alfred Nyamwiga.
Hana baya.
Hana baya, akifa aozi.
Imetembea sasa hivi.
Imetembea sana.
Bana.
Hiyo ndio imenitoa duniani.
Na sasa hivi tajiri, tajiri, kila mtu tajiri.
Tajiri, nishatoka kwenye maisha hayo. Sasa hivi watu wangu wote nina hadi nao.
Ndio. Ndio.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Watu wangu nina hadi nao. Hao wanaopinga, wanaocomment, ndio dunia ilivyo. Ujue katika maisha lazima uwe na maadui wanaokukimbiza. Kwa hiyo maneno yao ndio changamoto, wewe ndio unazidi kusogea mbele. Kwa hiyo mtu akiongea namjua Dotto Magari sijui nini alikuwa hivi, ni historia. Hata wewe watu wanakujua ulipotokea.
Ndio.
Sijui unanielewa bwana? Hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo maisha ni usishangae kuyaona kwa mwenzio amebadilika ghafla. Ni subira tu, afu Mungu sie kiziwi. Neno langu la mwisho. Mungu sie kiziwi.
Sawa.
Yaani na mimi nawaambiaje, siwachukii. Wao wacha wawe na chuki. Mungu wabariki yote na hao. Si unanielewa mdogo wangu? Mungu wabariki yote na hao viumbe wengine wenye chuki binafsi. Wewe wabariki kama ulivyombariki Dotto Magari.
Sawa. Sasa twende pale kwenye